Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa kwa majina Omar Saidi Sungura, ni katibu dini BAKWATA mkoa wa Morogoro.
Nimeona ukiendesha mhadhara huu.
Ni kweli tumealikwa hapa Dumila tuendeshe muhadhara huu kwa misingi ya kunyanyuana imani, kila mtu ajikumbushe jambo ambalo amelisahau na anaifahamu basi alisimamie vizuri inshallah.
Nimekusikiliza vyema sana katika mahubiri yako, lakini kuna hivi nilitamani kujua kuna tofauti kati ya nini riziki na neema.
Wallahi nashukuru swali zuri, na watu wengi hawajui tofauti. Ipo tofauti ya neema na riziki. Alafu neema, kabla ya kukwambia tofauti yake, neema ni kitu ambacho hukijui mpaka kikutoka. Yaani kishapotea hakipo ndo unajua aya.
Yaani wakati una neema hujui kama ni neema.
Ni neema.
Okay.
Yaani wakati una neema wala hujui, ikikutoka ndo aya. Kuna mwanafalsafa mmoja ya Kiarabu anasema an-ni'ma la yughrafu illa bizawaliha. Neema hawaitambuliki kwa watu mpaka ikiwatoka. Sasa ukawa na mtu mwema hivi ni neema kwenu, lakini akishaondoka, mfano mtu na mikono miwili wala huoni, lakini ukishaondoka mmoja ndio unasema nilipokuwa na mikono yangu miwili. Kwa hivyo neema ni zawadi itokayo kwa Mungu, na riziki ni gawio. Mungu anakugawia, anamgawia yoyote. Anamgawia yote riziki. Mfano majumba haya ni riziki. Ndio unaweza ukapata mbili, mwingine akapata tatu, mwingine 10. Mashamba ni riziki, anaweza kavuna kidogo, mwingine akavuna zaidi, ni riziki. Magari ni riziki. Hivi sio neema. Neema ni kitu ambacho hakiuzwi wala hakinunuliwi.
Ndio.
Sasa niliposema magari, majumba, mashamba vinanunuliwa.
Yeah.
Na si maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli. Lakini pia umezungumzia, umetufafanulia mfano mmoja swala la aina ya watu wanavyosikiliza, yani namna ya usikivu, ukataja vitu vitatu pale, labda kwa haraka unaweza kunikumbushia tena, japo najua ndani huku nitakutana navyo tena.
Asante. Na katika hizo neema, usikivu. Yaani mtu kuwa na uwezo wa kusikia ni neema, kule kuelewa ni neema zaidi. Sasa masikio yamegawanyika shekhe katika maeneo makubwa matatu.
Ndio.
Kuna sikio linaitwa sikio bomba.
Ndio.
Alafu kuna sikio chupa.
Ndio.
Alafu kuna sikio yai.
Sawa sawa.
Sikio bomba limefananishwa kwamba ukiweka maji kwenye bomba upande wa huku yanapita yanatokeza Hata pipa 20.
Upande wa pili.
Ni sawa sawa na mtu utazungumza masaa matatu, yeye anakusikia, kutoka hapo hamna kitu. Huyo ni sikio bomba. Kuna masikio yai. Shekhe, liweke yai sehemu hivi, limwagie maji, mwaga hata pipa 20, haliingii hata tone kwenye yai. Labda mayai ya Dumila sijui. Sijui. Kwa hivyo linaitwa sikio yai, sema utakavyosema. Lakini kuna sikio bora, sikio chupa, ambalo chupa ukiliweka hapo ukafungua kizibo, labda mvua ikanyesha, lisidondoke tu, baada ya dakika 10 kaliangalia lile chupa, shekhe, limekuwa limejaa maji. Kwa hiyo mtu anachukua na kutumia. Kwa hivyo Mungu atujalie tuwe na masikio chupa, tuyahifadhi maneno na mazingatio yake.
Asante sana.
Asante, asante.
Asante kwa muda wako.
Asante kiongozi.
Mungu atujalie tuwe na masikio chupa ambayo yanasikia barabara na kuhifadhi. Sio maneno yangu, ni maneno kutoka kwa Sheikh Sungura kama ulivyomsikia hapo. Lakini nikusihi tu kwamba endelea kufuatilia vipindi vyetu na kwa umakini zaidi ili uweze kujifunza yaliyo mengi zaidi. Langu jina ni Steven Jesalu, niko hapa katika viwanja hivi vya mpira wa miguu hapa katika shule ya msingi Dumila, ambapo kulikuwa na kongamano kubwa sana la kina mama ambalo lilikuwa limelenga uchangishaji wa harambee kwa ajili ya ujenzi wa jengo kwa ajili ya malezi ya watoto na kadhalika. Shughuli imekwenda vizuri sana, viongozi mbalimbali wa kidini walikuwepo na wamezungumza mambo mengi sana. Asante sana, endelea kuungana nasi. Nyuma ya kamera alikuwa ni Mr. Hassan Ndunda, ndiye mpiga picha na mchanganyaji picha wa kipindi hiki. Mtangazaji wako ni mimi Steven Jesalu. Mpaka wakati mwingine tena, asante sana.